Eyo, mambo vipi yetu wa Fety Media, it's another beautiful time, beautiful moment, beautiful day. Tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kupashana mahabari moto moto kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Mambo ni mengi, mambo ni moto. Kaa hapo hapo na sisi, usibanduke, usicheze mbali, kuhakikisha kwamba unakwenda kunyaka kila kitu ambacho tunakuwa tunakusogezea hapa Fety Media. Nikwambie tu kwa wewe mpenzi wa masuala ya michezo, burudani, mikasa, entertainment news kwa ujumla wake, lakini pia kwa wadau wa masuala ya siasa, nikwambie hapa ndio mahala pako kuhakikisha unakaa unatushikilia, unatung'ang'ania kuisha upiti na chochote lolote ile kutoka huku kwetu. Kwa hiyo kaa na sisi kuendelea kujipatia hizo hot news kutoka kwetu. Bana, mji umechangamka, mji umezidi kuwa moto, kila unapogusa pamoto, kila unapokaa pamoto, mambo yashikiki, kila mtu ana lake. Huyu kaibua hiki, huyu kafungua hiki, mwingine kamjibu hivi, mwingine kasema hivi. Kwa ni mfululu tu hapo katikati. Lakini kubwa kuliko ni habari ambayo inamhusu mwanadada mkongwe katika game ya Bongo Flava. Baada ya kupitia shida mbalimbali za ugonjwa na nini, akasema sio mbaya, mimi ni binadamu pia, wanakwambia hujafa hujaumbika. Mimi sikuzaliwa hivi, yakanikuta leo nikuta, lakini leo pia nataabika, nahangaika kitandani hapa, simuoni mtu yoyote yule kuja kuniona. Wasanii wenzangu wamenitenga, viongozi wa masuala ya vyama vyao vya sanaa ya uigizaji design kama wamemtenga kwa madai yake yeye. Ni nani huyo? Basi kaa hapo hapo upate kuelewa zaidi ni kipi ambacho naendelea kukuhabarisha kwa mida hii hapa. Bana, ni issue kubwa ambayo imekuwa ikitikisa mitandao ya kijamii kwa muda mrefu sana, ambayo inamhusu mwanadada Wastara Juma. Wengi wenu mmemfahamu katika miaka fulani fulani huko nyuma, miaka 2010, miaka 2008 huko, miaka ya nyuma kabisa toka waanze kuigiza yeye na aliyekuwa au yeye na mume wake kwa sasa ambaye ni marehemu Sajuki, na ndo aliyemtambulisha katika game, na mwisho wa siku akapata kuona kufunga ndoa na kubahatika kupata mtoto wa kike, na ambaye mpaka sasa hivi mtoto yuko hai pamoja na mama yake. Lakini kubwa kubwa alikuwa limeibua hisia za watu wengi sana ni baada ya kuonekana akiwa analalamika sana kuhusiana na yale mambo ambayo yanakuwa yanaendelea kwa upande wake, shida zake za hapa na pale, kuugua. Lakini kubwa kuliko ambalo limekuwa likimsumbua miaka nenda miaka rudi ni tatizo lake la mguu. Kama unavyojua bwana dada huyu ana mguu mmoja bandia ambao kila baada ya miaka kadhaa basi unabidi ufanyiwe yani ufanyiwe mabadilisho au ufanyiwe marekebisho fulani, basi ili waendelee kutumia mambo zidi kuwa mambo, aendelee kusongesha gurudumu la kupambana na familia yake, ili mradi pia naye azidi kuhakikisha kwamba anakuwa mama wa familia, mama mwenye kujali, mwenye kupambana kwa ajili ya familia yake. Lakini imekuwa ndivyo sivyo baada ya yeye kujikuta yuko kitandani kwa muda pia mrefu akilalamika na kutupia lawama kubwa kwa wasanii wenzie kwamba design kama wamemtenga, hawana umoja wa kumsaidia. Steve Nyerere mwenyewe kama kiongozi au mwenyekiti wa wasanii amekuwa hayuko na kile kipaumbele cha kuhakikisha kwamba anazidi kuwa Bennett na mwanadada huyo Wastara Juma, na imekuwa ikionekana kwamba anakuwa yuko kipaumbele zaidi kwenye masuala ya misiba, lakini mtu akiwa hai imekuwa ni ngumu sana kwa kumtembelea au kumsabai au kupa mchango na moja au nyingine, kuhakikisha kwamba yule mtu naye ajisikia faraja kwamba kweli na mimi niko na wenzangu. Lakini pia kuna watu ambao walikuwa wamemwataki zaidi pia kuonekana kwamba Wastara akitumia mitandao ya kijamii pia kumharibu mwanae, kwenda kwenye mitandao kulalamika, kuomba msaada na vitu vingine kama hivyo hapo. Lakini pia ikumbukwe katika hali ya shida, ndugu zanguni, ikikukuta ndio utajua jinsi gani pia kuielezea. Tunaweza kumuona pia kwamba Wastara anakosea anachokifanya kulialia mitandaoni, si kwamba sio kila mtu ana shida, wengine wanalia huko hawajitangaza, lakini ukiangalia kuna shida ambayo mwingine anaitangaza, lakini anajua jinsi gani anaienda, jinsi gani anapambana kuhakikisha ana solve shida yake mwenyewe. Lakini kuna shida zingine anaona kabisa msaada hakuna, hakuna ndugu, hakuna rafiki wa kwenda kumsaidia, hata sio anarudi kwa Watanzania kwamba wapate kumsaidia, wasanii wenzao wapate kumsaidia. Lakini imekuwa ndivyo sivyo na watu inavyokuwa inachukuliwa. Lakini kwa hii issue nzima ambayo Wastara pia alikuwa ametamka kwamba hataki kuona katika msiba wake akifariki kwamba aende msanii yoyote katika msiba wake kumzika, kwa sababu wamekuwa ni watu ambao ni wanafiki. Kipindi anaumwa hawaendi kumtizama, lakini akisikia pengine huko mtu amefariki basi ndio anakuwa anajitokeza. So amepata kulizungumza hilo kabla, ikitokea yeye basi ametangulia mbele za haki, basi pasipo na msanii yoyote ambaye atakwenda kumzika, kwa sababu amemteka kipindi hichi ambacho yeye anahitaji faraja kutoka kwao. Kwa upande huo tunagongelea msumari hapo, mwanadada Blandina Chagula alimaarufu Johari na yeye hakusita baada ya kupata kuuliza swali kihusiana na hilo hilo linamhusu bibie Wastara Juma, kwamba yeye kwa upande wake alikuwa ametoa maoni yake kwamba anachoendelea kufanya sasa hivi Ndugu yetu Wastara Juma ni kwamba anakosea, kwamba kila mtu sasa hivi ana maisha yake na familia yake, kwamba huwezi ukakaa kwa mlaumu eti msanii mwenzie ambaye mmekutana tu kazini, sio ndugu yako, sio nani, unamlaumu kwamba hajaja kukuona au unamlaumu kwamba sio ana mchango wowote. Ni kitu ambacho yeye kwa upande wake ameona hakiko sawa na amezungumza hata kama yeye msanii asipokwenda kumzika kuna shida gani? Mambo ni mazito ndugu zangu. Amezungumza hivi na nukuu bibie Johari almaarufu hivyo au Blandina Chagula kwamba hata kama asipoenda yeye msanii kumzika msanii mwenzie huyu ambaye anasema kwamba hataki kumuona msanii yoyote katika mazishi yake kama atafariki katika masuala fulani na kwenda kumstiri, je, kutakuwa na shida gani? Kwamba hakuna shida yoyote. Ingekuwa ni ndugu, ingekuwa mtoto wa shangazi, pengine angepata lawama kwamba wewe hujaja kumzika ndugu yako, na kwa ni kitu ambacho sio kizuri. Lakini yeye ni mtu tu kama mtu mwingine, yani yeye kama yeye, she don't care anachokizungumza ndugu yetu Wastara Juma kwamba yeye iwe hii itakavyokuwa, mtu atakapoenda aende, asiyeenda aende, na hana lolote ya kusema kwamba yeye itakuwa kwa mfano inaonekana ni mbaya kwamba Johari hajaenda kumzika Wastara au mtu fulani Irene Uwoya au Wolper hajaenda kumzika Wastara Juma. So vifano ambavyo vitu vimeendelea na watu wengine wakinukuu vibaya kauli hiyo na kuonekana kama bibie amekosea kuzungumza neno kama hilo, kwamba hajali ile hali ambayo yuko nayo mwenzie, au hata kama ikitokea leo kama leo ikimpendeza Mungu akaamua ampumzishe bibie Wastara Juma, afu yeye asiende kwenda kuzika, itakuwa imeonyesha picha mbaya zaidi. Lakini wengi pia wakaonekana kama kumuunga mkono kwamba ndio kuna situation nyingine hutaki kuwalaumu watu, sababu ujue pia na wao wanapitia nini huko, kwa inabidi upambane na yourself situation ambayo unakuwa unapitia. Kama kuna ndugu, kuna nani washirikishe hao, lakini hao wengine kwa hapa mizigo kama hiyo iweze kama hawa deserve, kwa sababu ukizungumza sometimes pia kila mtu alete shida zake on public. Jamani, tutakimbiana, tutasema nani mwenzie wa kumsaidia mwenzie, kila mtu na matatizo yake, lakini inapokuwa ni too much, unakuja unaomba msaada, unakaa unatulia, wa kusaidia kusaidia, wa kuto kusaidia basi anaachana na wewe. Lakini kipindi hicho ushakuwa muwazi, sije katokea sehemu kwamba waanze kukulaumu, kwa nini kuzungumza, kwa nini kusema, kwa nini kushare, kwa kuepuka pia lawama. That's why pia unakuta people wanakuwa na speak out kujua kwamba kuna kesho wanaweza kaja kuleta lawama zao, afu mwisho wa siku zikawa za kinafiki. So kuepukana na huo mnafiki, ukipata time ya kuzungumza, umeona situation ni ngumu, wewe huwezi kuivumilia, speak out kama alivyofanya ndugu yetu dada yetu kipenzi cha Watanzania, mwigizaji mzuri sana bibie Wastara Juma. Nikumbushe tu Wastara Juma alikuwa ni mme, I mean, alikuwa ni mke wa aliyekuwa mwigizaji pia wa kiume ndugu yetu Sajuki, na alibahatika kupata mtoto wa kike na yuko hai mwenye afya njema na yuko naishi na mama yake. Tunaona katika harakati za kumpambania mama yake kuomba msaada, basi naye amekuwa kipaumbele. Kwa hiyo mambo ni haya ambayo yanaendelea katika game ya upande huo wa Bongo Movie. Wewe mpaka msanii kufika hatua ya kuzungumza kwamba nikifa msinizike, kuna picha fulani ambayo ameiona kwamba okay, kumbe wasanii wanakuwa wako ahead kwenye masuala ya kwenda kumzika mtu akishakutwa na mauti, lakini kwenye masuala ya ugonjwa wanakuwa wanajitenga nayo mbali. Na hiyo sio kwa wasanii tu, pia tumeona katika hata mazingira yetu halisi ambayo tumekuwa tukiishi kumtaani, mambo yanakuwa hivyo. Mnasikia mtu fulani anaumwa, kwenda kumuona, kumtembelea imekuwa ni ngumu, lakini mkisikia bana, hey, yule mtu kaenda, basi ndio mnaenda kujazana, mnaenda kuchanga maubwabwa, mnaenda kuchanga masanduku na vitu vingine kama hivyo, kwa hiyo kwamba mnamzika mtu, inakuwa haipendezi ndugu zangu. Tuwe wamoja na upendo katika nyakati zote ikiwezekana. Ni ngumu kibinadamu, lakini pia katika hata hali ya kumpa comfort mtu, hata simu unapiga ili naye ajione kwamba okay, kumbe tuko pamoja, kumbe na mimi napendwa, kumbe tuko nao pamoja licha kwamba hawaja kuniona, wamenipigia simu. So ni hayo kwa ushauri wangu huo, pokeeni ndugu zangu ambao wanatasnia Bongo Movie, lakini pia katika lifestyle ya mtaani huko, jamani, tuishi vizuri na watu. Asante sana, bye bye.